Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi jioni ya leo niweze na mimi kuongea kuhusiana na TAMISEMI. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kunifanya niwe na afya na kusimama mahali hapa. Lakini nimshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI pamoja na manaibu wote. Mimi ni mjumbe ndani ya kamati ya TAMISEMI. Hivyo nafahamu kazi nzuri mnazozifanya kwa jinsi ambavyo mnakuja na kutusikiliza na hata kuchukua maoni mengi tu ambayo yanaenda kufanyiwa kazi. Hivyo niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu zangu wabunge wenzangu pamoja na wananchi wa jimbo la Temeke wamenituma salamu kubwa sana na nzuri sana kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Salamu hizi ni za pongezi na shukrani. Kwanza tunampongeza kwa kazi nzuri sana anayoifanya katika nchi yetu yote ya Tanzania, na tumeona jinsi gani ambavyo amekuwa ni mama ambaye ni mnyenyekevu, mtii, na ameweza kufanya mambo mengi ambayo ameyasikia kutokana na wananchi wake na hata sasa yanafanyiwa kazi. Lakini nimpe pongezi nyingi sana kwa jinsi ambavyo amefanyia kazi jimbo letu la Temeke. Wananchi wa Temeke wanamshukuru sana sana na pongezi kubwa sana kwake na kumtia moyo. Haya yote yanayopita ni mambo ya zamani na yasitie maanani, kwa sababu sisi wanatemeke tunasema mama kwanza na miaka 5 zaidi. Lakini ndugu zangu, pongezi hizi kwa kweli nadhani mimi pamoja na nyinyi wabunge wenzangu tunastahili sana kuzisemea kila tunaposimama na kila tunapofanyiwa jambo jema ambalo rais wetu amekuwa ni mfano. Sisi kwetu Temeke katika miaka yake hii mitatu tunaweza kusema hakika kazi hii aliyoifanya ndani ya jimbo letu la Temeke, sisi tunamshukuru na tunazidi kumwombea dua siku hadi siku aendelee kuitumikia nchi yetu. Nikianza katika swala zima la afya, sisi Temeke kama mnavyojua tunazaliana sana ndugu zetu, lakini tumekuwa na vituo vya afya pamoja na zahanati. Nina kata 13. Katika kata hizi nadhani nimebakiza kata 2 tu kupata zahanati, nazo ziko tayari zinaanza kutengenezwa. Nimshukuru sana mkurugenzi pamoja na mkuu wetu wa wilaya kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi nzuri ili tuweze kuendelea kupata zahanati hizi. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametuletea zahanati kubwa tatu. Zahanati moja niliulizia hapa asubuhi, zahanati yetu ya Malawi ambayo tumeizoea kuita Malawi, iko Yombo Vituka, ambayo mmetuahidi hapa kwamba mtatuletea jengo la dharura. Kwa hiyo nishukuru sana sana kwa zahanati hii ambayo sasa hivi ni zahanati kubwa katika jimbo letu la Temeke. Pamoja na kwamba tuna hospitali ya Temeke, lakini zahanati yetu jimbo letu la Temeke, hii hospitali ambacho ni kituo cha afya cha Malawi kinafanya vizuri sana. Lakini nimpongeze Rais kwa kuniletea sisi wanatemeke kituo cha afya cha Buza, mama na mtoto specific. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunasema hata kule Temeke tumepungua sana kwenda kuzalia Temeke, tunazalia kwetu wenyewe pale Buza. Kwa hiyo nimshukuru sana rais wetu kwa jinsi ambavyo anaendelea. Lakini si hilo tu, Naibu Waziri, unafahamu Kilakala juzi umetuletea vifaa vingi sana katika kituo chetu kile cha afya Kilakala. Hivyo nizidi kusema kwa kweli, kwa jinsi ambavyo mama huyu anafanya kazi pamoja na wizara yake ya TAMISEMI, kwa kweli nampa pongezi na ni big up sana sana. Lakini niongelee sana kuhusiana na elimu. Sisi wanatemeke kama nilivyosema tuko wengi. Ni jimbo ambalo nadhani ni la 3 au la 4 kwa nchi nzima kwa kuwa na watu wengi. Lakini niseme ukweli, shule za sekondari tumepata, na tena najivunia kwa sababu tunajenga shule za sekondari za magorofa. Hivyo tunamshukuru sana sana, na tunashukuru kwa wizara kwa kutupa vibali, kwa sababu mnajua hata mazingira yetu ya Temeke hatuna nafasi za kujenga shule za msambazo, lakini tumepata jinsi gani ya kuweza kujenga kwenda kwa magorofa. Pamoja na nafasi ni chache, lakini tunatamani sana tuendelee kupata hizi shule za sekondari ambazo katika jimbo langu katika kata 13 nimebakiza kata ya Makangarawe, niombe sana, pamoja na kata ya Chang'ombe hatuna shule za sekondari, lakini tayari tuna eneo la kujenga shule hizi za sekondari. Hivyo basi, waziri, ni kuombe sana, sisi tuko tayari na eneo tumepata, tunaomba sana fedha za kuendelea kujenga sekondari zetu hizi za jimbo la Temeke katika kata ya Makangarawe pamoja na Chang'ombe. Lakini kuhusiana hasa na maji, mimi niseme kuhusiana na maji tumefikia karibu 85% ambayo tunayo maji ndani ya jimbo letu la Temeke. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Naomba niongelee kuhusu TARURA. Kwanza naomba nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kushusha fedha nyingi za barabara ambazo zimetukuta hata sisi wananchi wa jimbo letu la Temeke. Fedha ni nyingi na kweli barabara tumeziona zinatengenezwa. Nakushukuru sana sana kwa jinsi ambavyo Engineer Seif kwa kutusikiliza. Lakini silo tu, watendaji wako wa mkoa wa Dar es Salaam, watu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam wamekuwa ni watii na wamefanya kazi nzuri sana na kupelekea Temeke yetu kupata fedha za kuweza kujenga barabara za TARURA. TARURA wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu Temeke katika jimbo letu. Hasa tumeweza kuunganisha kata kwa kata, hata vile vituo vya afya ambavyo tulikuwa tunapita kwenye barabara ambazo hazipendezi sana, lakini sasa hivi tunamshukuru sana Rais kwa fedha alizozishusha kuhusiana na TARURA na watu wa TARURA ndani ya jimbo la Temeke, hasa injinia wangu Paul Mhere anafanya kazi nzuri pamoja na timu yake nzima ya jimbo lile la Temeke. Namshukuru sana kwa sababu amekuwa ni kuunganishi na amekuwa akisimama sana na madiwani wa kwetu wa jimbo la Temeke na kufanya nao kazi. Hivyo niombe sasa, ziko barabara ambazo ni chache, tunatamani ziweze kupitiwa na bila kuongezewa fedha. Ndugu zangu, kama TARURA wamepewa fedha hizi walizopewa ni chache sana, lakini tukiomba hapa, na mimi nasimama kuomba tena kwa ajili ya TARURA kwamba waongezewe fedha ili tuone mambo mazuri yanaendelea kufanyika, kwa sababu kwa fedha hizi chache wameweza kufanya makubwa. Je, tukiwaongezea fedha, ninadhani na ninaona mbele yetu iko vizuri sana. Na Mheshimiwa Rais kama nilivyosema mwanzoni, anaposikia haya anafurahishwa kwa sababu tunaomba fedha ziweze kuongezeka ili TARURA sasa watengeneze barabara, hata kama kuna mvua zinazokuja miaka inayokuja, basi barabara zetu ziwe imara na ziweze kupitika wakati wote. Lakini nimetumwa na wanatemeke, ndugu zangu, nimesimama hapa Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya wananchi wa jimbo langu la Temeke. Siombi majosho, siombi mbolea, siombi mbegu, siombi skimu ya umwagiliaji. Nimekuja hapa, ya kwanza wananiomba barabara, tunaomba tena barabara, tunaomba barabara mara tatu. Barabara zetu ziwe unganishi katika kata zetu zote 13 pamoja na zinazotuzunguka. Hivyo basi niombe sana fedha hizi za TARURA zikiongezwa, jimbo letu la Temeke tuongezewe fedha ili tuweze kumalizia barabara zilizopo. Lakini swali la mwisho wananitumia hapa wanatemeke, wanauliza, je, mradi wa DMDP unakwenda kuanza lini? Hilo ni swali kubwa ambalo nimetumiwa message hapa nyingi sana. Lakini la mwisho kabisa naomba nishukuru serikali kwa jinsi ambavyo mmeweza kusikia namna ya CSR ambayo tumeisemea hapa ndani ya jimbo. Nishukuru serikali yangu kwa sababu wamekuwa sikivu na wamesema wamesimamisha baadhi, kama hapa Dodoma wamesimamisha ule mradi usiendelee, ili tuangalie tena sheria zitakazoweza kufanya kazi ili sasa tupate sheria ambazo zitatuwekea vizuri CSR ili tija na malengo mazuri kwa ajili ya miundombinu husika yapatikane. Nakushukuru sana Naibu Spika, naomba mkumbuke siombi mbolea, naomba barabara. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa.